A fresh dispute over land ownership in Nairobi's Huruma area has taken center stage, with founding members of the Supreme Council of Kenya Muslims, SUPKEM, now saying the land was officially allocated to the council in 1982 by the then Nairobi City Mayor.
Ardhi hiyo iliyojengwa Huruma ni ardhi ya Baraza Kuu la Waislamu nchini Kenya, na stakabadhi iko hapa ya kuonesha kwamba hii ardhi ni ya SUPKEM. Kwa hivyo masikitiko yetu sisi wazee, hapo jana kulikuwa na mradi ambao ulikuwa ukizinduliwa, lakini kukatokea kwa bahati mbaya vijana vibaraka wawili watatu waliokwenda kuleta fujo mpaka ule mradi uliokuwa taka ukizinduliwa ukaporomoka, wakati sisi tuko katika mkutano hapa.
The council is now urging members of the Muslim community to engage in dialogue and shun speculations.
Hii shamba ambalo tunalizungumzia imekuwa yetu na bado ni yetu. Hatujakuwa na mzozo yote, ila watu ambao pengine wamekosa cha kufanya na kwa shauri ya kuona pengine wivu wakajaribu kuleta hiyo, lakini sisi tumekuja hapa kuweka kila kitu wazi ili Kenya mzima ielewe ya kwamba Baraza Kuu la Waislamu Kenya ni baraza ambalo linafanyia Waislamu wote kuanzia Coast mpaka mwisho kwetu huko Magharibi.
However, the founding members revealed an ambitious plan to transform the now vacant site into a multi-billion shilling development. The proposed infrastructure will include residential rental units, retail shops, a modern mosque, malls, a supermarket, and additional community facilities. Local community has laid claim on the land and has threatened to repossess it.